Wa kisukari, aina zake na dalili zake. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, kama hujasubscribe kwenye channel utafanya hivyo. Kisukari ni ugonjwa ambao unaambatana na mtu kuwa na kiasi kikubwa cha sukari mwilini kuliko kawaida. Ugonjwa huu hutokea pale ambapo mifumo ya mwili ambayo inahusika kucontrol na kuhakikisha kiasi cha sukari mwilini kiko sawa inaposhindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Kuna homoni nyingi ambazo huwa zinahusika kwenye kuhakikisha kiwango cha sukari mwilini kiko katika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini homoni moja muhimu sana ni homoni inayojulikana kama insulin. Mwili unaposhindwa kuzalisha homoni hii ya insulin kwa kiwango cha kutosha, au pale inapotokea insulin inayozalishwa ifanye kazi inavyopaswa, basi mtu huwa anapata ugonjwa wa kisukari ambao unakuwa ni ugonjwa ambao unaambatana na mtu kuwa na kiasi kikubwa cha sukari mwilini kuliko kawaida. Huu ugonjwa wa kisukari upo aina kuu tatu. Aina ya kwanza au type 1 diabetes ni kile kisukari ambacho kinatokea au kinasababishwa pale ambapo mwili unashindwa kabisa kuzalisha homoni ya insulin au mwili ukizalisha insulin katika kiwango kidogo sana. Aina ya pili ya kisukari ambayo inajulikana kama type 2 diabetes ni aina ya kisukari ambacho husababishwa au inatokea pale ambapo mwili unazalisha insulin, lakini ile insulin haiwezi kufanya kazi yake, haiwezi kutumika na mwili kuregulate au control kiwango cha sukari mwilini. Na aina ya tatu ya kisukari ni kisukari cha ujauzito au gestational diabetes. Hiki ni kisukari ambacho kinamtokea mwanamke mjamzito kipindi tu akiwa mjamzito, mwanamke ambaye hana kabisa historia ya kuwa na kisukari katika maisha yake. Kati ya aina hizi za kisukari, aina ya pili ya kisukari type 2 diabetes ndio kisukari ambacho huwa kinawaathiri watu wengi zaidi duniani. Kwa makadirio, almost asilimia 85 ya watu wote wanaougua kisukari duniani huwa wanaugua aina ya pili ya kisukari au type 2 diabetes. Sasa ile aina ya kwanza ya kisukari au type 1 diabetes huwa inajitokeza katika umri mdogo ukifananisha na ile type 2 diabetes. Mara nyingi wagonjwa wa type 1 diabetes huwa wanajitokeza au wanaanza kuwa na zile dalili na kuumwa kwenye wastani wa umri wa miaka 13. Inaweza kawa chini kidogo ya hapa au zaidi ya hapo, lakini waga inakuwa ni umri mdogo ukilinganisha na ile type 2 diabetes. Hii aina ya pili ya kisukari type 2 diabetes yenyewe inawaathiri watu au watu wanaanza kuumwa na kuonyesha dalili kwenye umri mkubwa kidogo. Watu wengi kwa wastani huwa wanaugua type 2 diabetes kuanzia kwenye umri wa wastani miaka 45 na kuendelea. Inaweza kawa chini kidogo ya hapo au zaidi ya hapo. Sasa huu ugonjwa wa kisukari huwa na dalili zake. Kuna dalili ambazo huwa zinaonekana zaidi kwenye aina ya kwanza ya kisukari na kuna dalili ambazo zinaonekana zaidi kwenye aina ya pili ya kisukari. Lakini kiujumla dalili za kisukari ni kama zifuatazo: kukojoa mara kwa mara, kupata njaa sana, kuhisi kiu sana, kuwa na uchovu mwingi kuliko ilivyokuwa kawaida, kupata maambukizi ya mara kwa mara sasa kwenye njia ya mkojo, kwenye kinywa na sehemu kama hizo, kupata vidonda ambavyo haviponi kwa urahisi au vinachukua muda mrefu kuliko kawaida kupona, kupungua uzito kwa kasi, japokuwa hii inatokea zaidi kwenye aina ya kwanza ya kisukari kwa aina ya pili ya kisukari. Dalili zingine ni kupungua uwezo wa kuona au kuona kama ukungu, lakini pia kupata hali ya miguu kuwaka moto na miguu kufa ganzi au kuhisi kama miguu inachoma choma vipini kwenye miguu. Hasa kama ilivyokuwa pale mwanzoni, kuna baadhi ya dalili kati ya hizi huwa zinatokea zaidi kwenye aina ya kwanza ya kisukari au type 1 diabetes, na kuna dalili ambazo huwa zinajitokeza zaidi kwenye type 2 diabetes. Kwa mfano, dalili kama vile kupungua uzito kwa ghafla huwa inatokea zaidi kwenye type 1 diabetes au kwenye aina ya kwanza ya kisukari, na dalili kama vile kutoona vizuri na miguu kufa ganzi sana sana huwa inatokea kwenye type 2 diabetes. Sasa kitu kingine cha muhimu cha kujua ni kwamba kwenye ule ugonjwa wa type 2 diabetes au aina ya pili ya kisukari ambao ndio huwa inawaathiri watu wengi zaidi duniani, zile dalili huwa zinachelewa kidogo kujionyesha. Sio kwamba mtu anaanza kuumwa pale pale anaanza kuonyesha zile dalili. Hapana. Mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari hata kwa miaka kadhaa, lakini asione au asionyeshe dalili zozote. Na mtu mpaka kuja kuona dalili, unakuta ule ugonjwa umeshamharibu na ushampa madhara ya muda mrefu kwa kipindi kirefu. Hasa na ndio maana inashauriwa sana kwamba mtu ni vizuri akawa anacheki afya yake mara kwa mara, kwa sababu watu wengi ambao walikuja kugundua kwamba wana kisukari na waliendaga tu kumwona tu daktari kupima vitu vingine, daktari akacheki sukari yake akakuta iko juu kwa kawaida na akagundua kama ana kisukari. Unakuta hata kuonyesha dalili. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akawa anaenda kucheki afya yake mara kwa mara, sio asubiri mpaka dalili azione, hapana. Acheki afya yake mara kwa mara ili kama igundulika kwamba ana ugonjwa wa kisukari aweze kucontrol mapema. Kwa sababu pia ugonjwa ukigundulika mapema inakuwa ni rahisi kuutibu, lakini pia ni rahisi kuzuia yale madhara ya muda mrefu ya kisukari. Asante sana kwa kunisikiliza, natumai nitakuwa umeelewa vizuri, lakini kama una comment